Leonardo akasema, kabla sijapanda, naomba umpandishe mpenzi wangu. Na huyo mpenzi wake ni mchekeshaji, ni mwembamba kama Leonardo vile vile. Sijui huwa mahusiano yao yakoje, maana wakigongana unaweza kutoka cheche. Maana wale hawajakonda, wameisha. Leonardo na mpenzi wake. Naomba mniletee mpenzi wa Leonardo.
So bright she got no eyes. Better look the other way. You can try but you never forget my name. She's on top of the world, highest and the highest. Oh. Hi guys, you doing? You good? Yes, how I look? Simple, portable, easy to carry. Naeleweka, si ndio? Raha ya mwanamke ni mwembe anabebeka, si ndio? Muda wowote. Unaweza ukambeba ukiwa mnafanya zenu mazoezi. Uongo? Kwa hao watu msitujaji sana, sijui wembamba. We are here, simple, portable, easy to carry. Tunaeleweka. Kifua kiko wapi, kiuno kiko wapi, at least cha kukalia tunacho. Uongo eh? Nani anasema kwamba wanaume ni mbwa? Who said? Wanaume ni mbwa. Sio mbwa. Kuna wengine washavita hizo level, wengine ni fisi. Wanakula mpaka mifupa. Yaani sehemu anayopita mwanaume ambaye ni fisi, ukipita we brother hata harufu huisikii. Sasa ladies, ukishajua kama wanaume wapo hivyo, we tafuta umbwa wako wa kumudu naye, kwa sababu kuna umbwa inabweka na haing'ati. Kuna umbwa inang'ata na haibweki. Kuna umbwa haibweki, haing'ati, ipo tu. Na kuna umbwa inakubekea na inakung'ata. Sawa? Tafuta wa kudumu naye. Sawa? Wewe ambao unaona unaweza ukamudu kuwa naye. Ndio nataka niwaambie kuna tofauti kubwa sana kati ya kudeti mwanaume mwenye hela, I mean mwanaume wa kishua na msela. Unajua hiyo? Ndio nawaambia sasa. Kuna tofauti kubwa. Picha linaanza. Mwanaume wa kishua kwanza hajuagi mapenzi, uongo. Na hanaga shida na mapenzi. Anaweza akakuita kwake ukaenda ukakaa wiki nzima na asikufanye kitu. Karudi kwako, uongo. Yaani anakurequestia, unaenda unafika pale anakuuliza, baby what do you want to eat? Pizza, burger, nini? Unafika pale unakuta kakupikia, unakula na kufanyia house tour. Na wengi wanakuaga na gorofa. Anakupandisha juu, anakuambia hapa ndo tunapokaaga kwa Kiingereza sasa. Hapa tunakaaga, tunapita kwenye vitabu, anawapeleka. Hapa tunasomaga vitabu, anakutambulisha na kwenye picha za familia ukutani. Huyu ni mama yangu, huyu ni baba yangu, huyu nani. Akichoka na lala zake. Yaani wewe mwenyewe roho inakuuma, kanifuata nifanye nini sasa? Au usipomkuta kalala unakuta karudi zake maktaba anasoma. Ndio hivyo anaweza kukuuliza what do you want to see, maybe movie au Kiingereza kiko sawa. Kitu gani unapendelea? What is your hobby? Anakuwekea movie, unajua labda anataka akulainishe, kumbe anakuwekea kalale. Ndio mwanaume wa kishua. Mwanaume wa kishua hata akiwa anahitaji mapenzi ukamwambia baby I'm not feeling good, anakuelewa. Tena anakuambia kabisa take your time, feel good, relax.
You do you need a cool water? Hot? Hivi cool ndo ya baridi ya moto? Vyovyote. Anakuuliza maji, anakuletea maji. Feel relax, relax. Anakuambia hivi vitu vipo kwa Kiingereza. These things are here, here. Yaani these things, hivi vitu vipo. Hata asipopata muda huu atavipata baadaye. Hana haraka. Hana shida na mapenzi. Wewe ndo mwanaume. Sasa turudi kwa umbwa zetu. Msela kubabake. Akuite, amekutumia zake shilingi 5,000, anakuambia kabisa panda gari, ukishuka kituoni vuka barabara. Utamwona mtu kavaa shati nyekundu, nyuma yake ndo nipo mimi. Unafika pale kwa mgetu, anakupeleka nyumbani. Picha linaanza. Anakuingiza yeye, anafuata na viatu vyako. Yaani anakuingiza wewe na viatu vyako. Mnafika humo ndani. Sasa huwezi ukaingia kwenye geto la msela eti ukakuta mitaa inawaka kama hivi. Huu ni upuuzi. Unakuta mapazia, yani unakuta dirisha limejaa mipazia afu vitaa kwa mbali vya buluu vyekundu. Hamjaienda ladies. Guys, msije kwa mimi ndo na experience sana. Hii, mbona najishtukia? Yaani lazima, yani geto la msela unakuta kuna vitaa vya buluu vyekundu afu kuna feni lao moja hilo jeusi limetoka lile feni la mbele, lile kopo la mbele. Yale mananili yako nje, mapanga boy yako uchi yale. Linapuliza sehemu moja, puu puu. Maokoto kaka. We njoo, njoo kaka uiokote vizuri. Eka hapa. Yaani kuna muda mnapurukushana kwa babake unakuta feni inapuliza mapazia. Habidi muache msogeze feni, napuliza muda sehemu moja. Alafu sasa mnafika kwenye geto la msela. Picha linaanza kwenye geto la msela, kuna kitanda na kiplastiki cha, kuna kimeza cha plastiki hivi kimekaa. Wewe mwenyewe unajiongeza hapa pa kukaa ni kitandani. Unakaa, anakuelekeza kabisa mtu, haya maji ni ya kunywa, ya kuoga ni haya, naenda kutafutia chips kavu. Anajua kabisa akirudi akute umefanyaje? Sio umeoga ndugu yangu, ni umejiandaa. Yaani msela unakula akikusimamia hivi. Hivi. Ulipokaa ndipo unapolala. Sasa fika pale eti kakutumia nauli yake, unafika pale unamwambia baby sijisikii vizuri. Anakuuliza tu umefuata nini? Yaani nimekutumia nauli yangu uje tuangaliane. Akiona tu anakuuliza kwani ulianza lini? Unamaliza lini? Yaani yuko lazi ulale, ana uhakika anaweza kapata chochote kitu muda wowote. My boss, my boss. Tunaendelea kwenye geto la msela. Sasa geto la msela ndio hivyo. Nilikuwa nimefikia wapi? Nilikuwa nimefikia wapi? Akwambia kasema wewe baby siko vizuri, ulifuata nini? Kwa nimekutumia ili uje tuangalie. Naye anahakikisha kama ikifika kesho akikosa kila kitu basi nikumbatie kwa nguvu. Wewe ndo msela au hujakutana naye? Mkumbatie kwa yani hakikisha. Na unajua kwa wenzetu wanaume wakishua wenyewe hata wakiwa wanafanya mapenzi wanafanya for enjoyment, halipizi kisasi. Na anajua mna enjoy wote. Yaani anafanya for asa msela ni anafakamia. Yaani chips yake kavu na 5,000 aliyokutumia na hakikisha umeitendea kazi. Nani anachotaka ni hakikishe mwendo uliokuja ukitembea na unaorudi ukitembea havifanani kabisa. Haya, nikisema wanaume ni umbwa mtakubali sasa? Wanaume ni umbwa. Haya, hakuna kitu kigumu kama kudeti mwanaume wa kirokole.
Mwanaume ambaye dini imemkubali. Unajua wale shida yao ni kwamba hawezi kuweka nyimbo ya gospel, kwake ni dhambi. Hawezi kukuwekea nyimbo ya dunia, kwake ni dhambi. Yeye anakuwekea taarifa ya habari. Akuwekea taarifa ya habari hapo huko na dira za dunia, anakufuata baby shalom shalom. Sio baby, ni mpendwa, shalom shalom shalom. Mpendwa, nataka tuzini. Mnazini. Na unajua huwezi kumaliza kile kitendo bila kumuuliza mwenzako how do you feel? Ila kwa mlokole yeye anamaliza kabisa. Akishamaliza ndo anakufuata anakuuliza, mpendo wangu wajisikiaje na hali? Wewe unamwambia nashukuru sasa hivi najisikia mwepesi, anaamini naamini nimekutenda vyema.